Bwana, kitu cha mwisho ambacho mwanadada Tanasha Donna Oketch jana alikizungumza alipokuwa akifanya hiyo interview, aliwajibu wale wote ambao walisema kwamba yeye Tanasha Donna Oketch alienda kwa Diamond kwa sababu tu Diamond ni maarufu. Vilevile aliwajibu wale wote ambao walisema kwamba yeye Tanasha Donna Oketch alienda kwa Diamond kutafuta umaarufu. Yaani kuna hizi mada mbili ambazo zilikuwa zinagongana vichwa. Kuna watu ambao walikuwa wanasema kwamba Tanasha ameenda kwa Diamond au ameanzisha mahusiano na Diamond kwa sababu tu Diamond ni maarufu, au sio? Na vile vile kuna watu ambao walikuwa wanasema kwamba Tanasha Donna Oketch kaenda kwa Diamond kutafuta umaarufu wake yeye mwenyewe. Sasa wale wote aliweza kuwajibu. Kwanza alianza kwa kusema kwamba yeye pale binafsi alienda kwa Diamond kuanzisha mapenzi ya dhati. Yaani alienda kwa Diamond si kutafuta umaarufu wala si kwa sababu Diamond ni maarufu, bali alienda pale kwa sababu yeye alikuwa na mapenzi ya dhati. Anasema kwamba wenye pesa wapo wengi sana, na kabla ya Diamond kuna watu wengi ambao walikuwa wanamfuata wenye pesa zao mjini, lakini wote na wote aliwapiga chini akaenda kwa Diamond. Sasa how comes unamwambia eti alienda kwa Diamond kwa sababu ya pesa na umaarufu ambao anao? Anadai kwamba kitu ambacho alienda kukifanya kwa Diamond ni kuanzisha mapenzi ya dhati, na alikuwa anampenda kwelikweli Diamond, na sio kwa sababu ya jina lake na sio kwa sababu ya pesa zake. Ndio maana utagundua kwamba Tanasha Donna Oketch alikuwa hana matumizi ghali kiasi kile kwamba leo utamsikia yuko klabu hii, kesho utamsikia yuko kule China, kesho utamsikia yuko Burundi, kesho kutwa utamsikia yuko Kenya. Hapana, Tanasha Donna Oketch alikuwa ni hapa Tanzania na Kenya. Pia mwanadada ambaye Karima Story pia aliwahi kusema kwamba eti mwanadada ambaye amedate na Diamond na hajawahi kupelekwa nje ya nchi ni Tanasha Donna Oketch. By the way, ukiangalia trip ambayo Diamond alienda na Tanasha ni Mtwara na Kigoma basi, au sio? Kule Mtwara ni pale ambapo Diamond ndo alikuwa anamtambulisha kwa mashabiki kwamba ndo mwanamke ambaye anadate naye baada ya kuachana na Zari, au sio? Sasa Tanasha ukiangalia baada ya pale akienda Kigoma na Diamond, lakini kuna trip nyingine nyingine ambazo Diamond alikuwa anaenda kufanya show, lakini alikuwa aondoki na mwanadada Tanasha Donna Oketch, alikuwa anaenda yeye mwenyewe na timu zake. Ukiangalia kipindi cha nyuma kidogo ambapo Diamond alikuwa bado hajawahi kuingia katika mahusiano na Tanasha, Zari alikuwa anaenda naye kwenye show mbalimbali, lakini pia alimfanya video vixen kwenye video mbili, lakini pia alifanya naye vitu vingi sana. Na mmoja kati ya shabiki mkubwa wa Diamond aliwahi kusema kwamba Zari ni mwanamke ambaye alibadilisha sana maisha ya Diamond, akamfanya Diamond akawa si tena mtu ambaye anafuja pesa, anafuja mali, kwamba leo utamsikia Diamond katumia milioni 5 baa, kesho kutwa utamsikia Diamond katumia sijui milioni 5 kufanya nini nini. Sasa Zari alidhibiti vitu kama hivi, au sio? Akasema kwamba sasa hivi wakija wageni hauwapeleki tena baa, bali baa tunaijenga nyumbani. Kwa hiyo pale Madale wakatengeneza baa kwamba wageni wakija wa Diamond wasipelekwe baa, bali wanywe pombe pale pale nyumbani. Kwa hiyo iko kitu kikawezekana. Yoyote Zari alikuwa anafanya ili mradi tu Diamond asitumie pesa nyingi sana, au sio? Kwa hiyo kati ya vitu ambavyo pia Zari aliwahi kuchangia kwa Diamond ni kwamba alidhibiti matumizi ambayo ni rafu ya pesa za Diamond. Na ukiangalia Tanasha Donna Oketch, kitu kingine ambacho alikizungumzia ni kwamba yeye pale alipokuwa alikuwa na umaarufu tayari, kwa sababu alikuwa ni radio presenter, alikuwa pia bado ni video vixen. Kwa hiyo umaarufu alikuwa nao. Kwa hiyo waliosema kwamba Tanasha Donna Oketch ameenda kwa Diamond kwa sababu ya kupata umaarufu, hapana. Tanasha anadai kwamba alienda kwa Diamond kutafuta mapenzi ya dhati. Bwana, aliongea vitu vingi sana, alizungumza vitu vingi na amewajibu watu mambo mengi sana. Kuna watu ambao walikuwa bado hawajapata majibu kwamba kati ya Diamond pamoja na Tanasha Donna Oketch nani ambaye alimwacha mwenzake? Kati ya Diamond pamoja na Tanasha nani ambaye alimwacha mwenzake? Lakini Tanasha akaweza kujibu kwamba yeye bwana ndo aliyemwacha Diamond, au sio? Baada ya kumuona Diamond haeleweki, baada ya kumuona Diamond kasha lose interest ya, baada ya kumuona Diamond sasa hivi tena hawana tena mpango wa kuendelea, au sio? Yani Diamond alionekana kama vile Unajua zile. Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch akaona okay, ni bora move on. Kwa hiyo akaamua kutema au akaamua kuvunja, akaamua kuchomoa betri mapema, akaamua kuchapa zake mwendo. Kwa hiyo tunamsikilizia Diamond na yeye akija pia kuzungumza kwamba nani ambaye alimwacha mwenzie, labda pia Diamond na atazungumza yake, kwa nini alikata tamaa, yani ni kipi ambacho kilimfanya mpaka Diamond akakata tamaa. Hicho ndo kitu ambacho mimi nataka nikisikie kutoka kwa Diamond, au sio? Na je, ni kuhusiana labda ni yale maneno ya wambea kwamba Tanasha Donna Oketch hana nyota? Unaweza ukajua bwana, uwezi ukajua kwa sababu ndani ya familia kuna mambo mengi na watu wa nje ya familia ndo wanaona kitu ambacho kiko kwenye familia. Kwa hiyo wambea labda waliona kwamba ni kweli huyu Tanasha Donna Oketch hana nyota ya kumpatia umaarufu au ya kumpatia vitu mbalimbali ambavyo Diamond anatakiwa avipate. That's why Diamond akaamua kumove on. Au ni nini ambacho mpaka kilimfanya Diamond aka lose interest? Kwa sababu Tanasha Donna Oketch anavyodai ni kwamba Diamond ali lose interest mapema sana, lakini yeye akawa anang'ang'aniza penzi, yani akawa bado analazimisha penzi kusukuma gurudumu kwa sababu ameshachoka kuachana. Kama huku awali anasema kwamba alikuwa na mahusiano mawili, au sio? Strong mawili, yani strong mahusiano mawili au mahusiano imara mawili, ambapo la kwanza liliachika, la pili likavunjika na la tatu ndo hili limevunjika. Anasema kwamba si mwisho wake wa kudeti na mwanaume, lakini kajifunza kitu, au sio? Ya, kajifunza kitu. Na wanasema kwamba watu unapopitia changamoto tofauti tofauti, basi ndo namna ambavyo akili yako inazidi kukua kuhusiana na mapenzi, au sio? Ya, kuliko mwanamke ambaye hajawahi kutendwa, mwanaume ambaye hajawahi kutendwa, sometimes anakuwa hajui nini maana ya uchungu wa mapenzi, au sio? Na moja kati ya jamaa fulani hivi mtangazaji wa huko Kenya maarufu kweli anaitwa Maina aliweza kusema kwamba Diamond ni star ambaye anadai kwamba yeye anapenda sana ngono. Yani ni star ambaye ni mpenzi sana wa ngono, anapenda sana ngono. Kwa hiyo akiwa na mwanamke, yani anasema kwamba hata kama wakiachana basi yeye waga hajuagi kwamba kwa nini mwanamke anaumia wakishaachana na Diamond. Ulimuona mwanadada Zarina Hassan baada ya kuachana na Diamond, design kama ilimchukua muda sana kukaa kwenye msimamo, au sio? Vile vile kuna watu ambao wanadai kwamba hata Diamond mwenyewe bwana design kama alitikisika hivi kwa sababu alikuwa anaonekana kumpenda sana Zari, au sio? Lakini Zari akaonekana kwamba yeye hana muda naye tena kwa sababu ya usaliti. Kwa hiyo Diamond anadai kwamba yeye bwana hajuagi kwamba kwa nini mwanamke anaumia baada ya kuachana naye. Kiufupi ni kwamba hajui uchungu wa mapenzi paka pale alipo, au sio? Yaani Diamond hajui uchungu wa mapenzi bwana, ndio maana anakuwa na mwanamke siku mbili tatu ana lose interest, au sio, ya kuwa naye tena au ya kuendelea naye tena. Kwa hiyo Tanasha anasema kwamba alijaribu kubembeleza penzi lakini ikashindikana. Miezi 6 yupo katika mahusiano ambayo anadai kwamba yalikuwa anayumba. Anasema kwamba hata kabla hajampata Nasibu Junior tayari mahusiano yake yalikuwa na doa, lakini alikuwa amejikaza tu. Kwa hiyo unaweza kuona watu wana furaha kwenye mitandao ya kijamii. Yaani unaweza kuona watu wana furaha kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii, lakini kumbe nyuma pazia kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea. Kwa hiyo ukimwambia mtu kwamba Tanasha Donna Oketch kwa Diamond alikuwa anateseka, kwa Diamond alikuwa anaumia, kwa Diamond alikuwa anafanya nini, sometimes mtu unakuta ni vigumu kuamini kwa sababu ya yale maisha ambayo alikuwa anaishi, au sio? Alikuwa anaishi maisha, walikuwa wanaishi wote wawili maisha fulani hivi ambayo ni classic, maisha fulani ya upendo, maisha fulani hivi ambayo kila mmoja anaonekana na furaha kwenye mitandao ya kijamii, kumbe nyuma ya pazia kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea. Wewe unaweza kuamini kwamba kipindi anaenda Kigoma kulikuwa na mgogoro kwenye nyumba, lakini salimtaja mwenyewe tu akaenda naye. Mambo ni mengi kweli kweli. E bwana, mimi ni somo ongeaje sana, wewe una maoni gani? Tanasha Donna Oketch anaonekana kwa wajibu kuhusiana na watu ambao walidai kwamba labda yeye kwa Diamond kafata pesa, kwa Diamond kafata umaarufu, amefata labda nini na nini, lakini kaweza kujibu kwamba yeye kwa Diamond alienda kwa sababu alimpenda kwa dhati, au sio? Alimpenda kwa dhati, ndio kitu ambacho Tanasha Donna Oketch kakijibu. Na maoni gani? Ndio pisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.